Mwana HAS_BILLION, kama wewe ni sehemu ya wafuatiliaji wa mitandaoni na ni sehemu ya watu ambao pia jana usiku walikuwa bado wako macho, hii story inaweza ikawa ni moja kati ya story ambazo umeshuhudia mwenyewe, yani wakati mambo yanakuwa mazito pale, ulikuwa pia ni sehemu ya watu ambao walikuwa wanashuhudia namna ambavyo movie lilikuwa linaendelea. By the way, kwa jana usiku kwenye kipindi ambacho kinaendeshwa na mrembo, namzungumzia Diva The Boss, wakati anaendelesha kipindi chake cha Lavidavi, moja kati ya vipindi vya mapenzi vipya kupitia Wasafi FM. Kuna mambo mengi sana ambayo aliweza kujitokeza, lakini hatari ilikuwa ni exclusive ambayo alikuwa anaifanya. Alimwalika mrembo Diva, anamzungumzia LULU_DIVA ambaye pia aliweza kualikwa kwenye kipindi chake. By the way, wote wana majina ambayo yanaendana Diva the Boss Lady ama the Boss pamoja na LULU_DIVA, wote kila mmoja akiwa amesimamia upande wake. LULU_DIVA akiwa anaendesha shughuli zake za kimziki kwa upande wake, lakini pia kwa upande wa Diva the Boss akiwa anaendesha maisha yake kama kawaida pia kwenye upande wake mwingine, kila mmoja akiwa amesimamia eneo lake ambalo yeye amekuwa akilitumia kwa ajili ya kuendesha yale ambayo yamekuwa akiendelea. Sasa bwana, wakati interview inaendelea, Diva aliendesha vizuri kabisa, yani bila hata tatizo, na interview ilikuwa ni tamu sana. Mimi nilipata nafasi ya kuweza kuiangalia live, walikuwa live YouTube, so nilipata pia time ya kuweza kuitazama namna ambavyo Diva alikuwa anaendesha kipindi, namna ambavyo tunafahamu kwamba Diva ana sauti ya kubembeleza. Sasa mwanamke kumbembeleza mwanamke mwingine huwaga ni issue, ila mwanaume kumbembeleza mwanamke inakuwaga ni kama kutelemka mlima. Na kwa upande pia wa mwanamke kumbembeleza mwanaume inakuwa ni kama vile kutereza. Mwanaume kumbembeleza mwanaume mwenzake hapa inakuwaga ni mtanange mmoja wa ajabu sana. Lakini pia kwa mwanamke kumbembeleza mwanamke mwenzake hapa pia inakuwa ni jambo la hatari. Jana usiku, moja kati ya changamoto ambayo ilikuwepo ni kwamba Diva alikuwa anambembeleza LULU_DIVA, na LULU_DIVA alikuwa tayari ameshajia, amepanic. Na kama mnakumbuka, siku moja iliyopita LAVALAVA aliweza kutumia akaunti yake ya Instagram kuweza kuposti ujumbe mrefu kidogo. Ulikuwa ni ujumbe ambao alikuwa anamuomba msamaha LULU_DIVA. Alimwandikia message akamwomba msamaha hadharani. Najua kwa wanahasbini ambao walipata nafasi ya kuweza kuiona ile, watakuwa waliiona kwa sababu ilikuwa imewekwa kwenye akaunti ya LAVALAVA. Lakini pia hata sasa hivi ukipata nafasi ya kwenda kwenye akaunti ya LAVALAVA, najua ni lazima utakutana nayo. LAVALAVA aliweza kuposti picha ya LULU_DIVA. Ilikuwa ni picha fulani vizuri ambayo LULU_DIVA nadhani alikuwa tayari ameshaweka kwenye akaunti yake ya Instagram. Na mara baada ya LAVALAVA kuweza kuichukua ile picha akaiweka kwenye akaunti yake ya Instagram. Mara baada ya kuweza kuiweka kwenye akaunti yake ya Instagram, akawa sasa ameisindikiza na ujumbe wa kuhitaji kuomba msamaha, anaomba radhi kwa kila ambacho alikuwa amekifanya kwa LULU_DIVA. Wakati LAVALAVA anaendelea kuomba radhi, kumwomba msamaha LULU_DIVA, akawa ameshusha ujumbe mrefu, na ule ujumbe ambao alikuwa ameushusha ulikuwa ni ujumbe ambao ulikuwa unamuomba msamaha na ulikuwa unahitaji kuhakikisha kwamba LULU_DIVA anaiona, na sio tu kuiona, LULU_DIVA ana respond, kwa sababu lengo la LAVALAVA haikuwa kwamba LULU_DIVA aweze kuiona, ilikuwa ni kuhakikisha kwamba LULU_DIVA aone, na akishaona ikiwezekana amsamehe, kwa sababu lilikuwa ndo lengo la msingi zaidi kwa upande wa LAVALAVA. Lakini bwana, unaambiwa mara baada ya kuweza kufanya hivyo vyote, najua kwamba kwa upande wa LULU_DIVA alikuwa hayuko hewani, kwa sababu alisema kwamba alikuwa hayuko hewani, na mara baada ya kuweza kufanya vile vyote ambavyo vilikuwa vimefanyika, maisha mengine akawa yanaendelea. Sisi watumiaji wa Instagram tukawa tunaendelea na shughuli zetu zingine ambazo tumekuwa tukiendelea nazo kama kawaida. Tunajua mambo yameshaonekana, kwa hiyo yanayoendelea ni kwa upande wao. Sasa jana usiku wakati wa interview, wakati interview inaendelea, tukawa tunahisi kwamba labda ule ujumbe ambao LAVALAVA alikuwa ameshauandika basi LULU_DIVA atakuwa ameuona. Lakini story ilikuwa ni nyingine kabisa. Ule ujumbe bwana, ulikuwa bado hauna thamani yoyote kwa LULU_DIVA. Kama ulikuwa unahisi labda unaweza kawa ni ujumbe ambao ulikuwa na thamani kubwa kwa LULU_DIVA, no. LULU_DIVA hakuona thamani ya ule ujumbe.
Aliweza kwenda kwenye exclusive kama kawaida. Diva akakaribisha watazamaji, akakaribisha wasikilizaji, kwa sababu siku hizi wanaendaga live pia YouTube. Na mara baada ya kuweza kukamilisha hivi vitu vyote, baadaye sasa ikambidi aweze kuruhusu comment, vitu vingine viweze kuendelea, na ilikuwa ni moja kati ya session ambayo ilikuwa inaendelea pale, kwamba tulipata nafasi ya kuweza kuiona. I know tulikuwa na mengi ambayo tungeweza kuyaongea pia. Kwa upande wake akawa amewaambia watu, bwana, naomba kwanza nianze na swali hili. Ule ujumbe ambao LAVALAVA aliupost kwenye akaunti yake ya Instagram uliouona? Ule ujumbe ambao alikuwa ameweka kwa ajili yako uliusoma? LULU_DIVA alimwambia no. Kwanza nilikuwa sipo Instagram karibia siku nzima, kwa hiyo nilikuwa sipo. Lakini pili, hata marafiki zangu ambao waliingia Instagram, baadhi yao walikuja kaniambia, baadhi yao waliweza kunitumia pia. Na Diva kama amemuuliza swali, unasemaje ya kwamba haukuwa online? Alimwambia sikuingia Instagram, sio tu kwamba sikuwa online, sikuingia Instagram. Kwa hiyo mimi nilikuwa na chat na marafiki zangu WhatsApp. Okay, akawa ameongea hivyo. Na kwa upande wa Diva akazidi pia kumchokonoa, anahitaji kufahamu kinagaubaga kule ndani mambo yamekaaje, hivi yaliyomo yamo, anachoniambia kina ukweli ndani yake. Ikawa ni hivyo. Na wakati anaendelea na stori yake, moja kati ya mambo makubwa pia ambayo niliyaona pale ilikuwa ni swali like, okay, sawa, haukuingia Instagram, lakini umesema kwamba ulikuwa ni sehemu ya watu ambao waliingia mtandaoni, marafiki zako walikutumia, what next, ulifanya nini? LULU_DIVA kakodoa macho, hakuongea chochote. Diva kauliza, ulifanya nini? Akamwambia, this is my interview, nimekuja kwa ajili ya interview yangu mimi na sio interview ya mtu mwingine. Baadaye akamuuliza pia maswali ya Wema, akamuuliza maswali ya Gigy Money, akawa amekasirika kabisa, akamwambia kwamba umekuja kwa ajili yangu na hujaja kwa ajili ya mtu. Kwa hiyo maswali yale yalikuwa ni kwa ajili yangu na sio kwa ajili ya mtu mwingine yoyote yule. So ilikuwa ni baadhi ya maswali ambayo alikuwa anaulizwa na anajibu. Lakini pia ambacho kiliendelea ni kwamba baadaye akawa amefail kuweza kuingia kwenye kutafuta solution na ikawa ni hivyo. Na mbaya zaidi ni kwamba alikuwa anaondolewa kwenye mood, akawa ameshindwa kabisa kuendelea na exclusive interview. Moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea ilikuwa ni hivyo. Kwa hiyo kwa upande wa LULU_DIVA bwana amethibitisha kabisa ya kwamba haelewani na LAVALAVA, lakini pia alienda mbali zaidi. Unajua LAVALAVA tulio wengi tunafahamu kwa jina la kisanii la LAVALAVA, na najua pia hata mwanazuoni nikimuuliza LAVALAVA anaitwa nani, jina lake halisi ni nani, yale majina ambayo ni ya vyeti ambayo baba na mama amempatia anaitwa nani, inaweza ikakuwa ngumu sana kuweza kulijibu hilo swali, lakini uhalisia ni huo. Kulikuwa na mambo mengi ambayo yaliweza kuendelea, kulikuwa kuna vitu vingi ambavyo viliweza kujiri, watu walizungumza mengi zaidi. It was bwana, ilikuwa ni noma sana jana usiku, lakini oi ni kwamba alikuja kuhitimisha kwamba hawako tena kwenye mahusiano bwana. The duration is broken up, na maisha mengine yakawa yanaendelea. Mimi ningesema okay, nitakuwa naendelea kusogezea update hizi punde ambapo nakuwa nimezipokea, na that was one of the story.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.